Gabo alikuwa ni mwalimu mzuri afu ni mwalimu sahihi. Kimataifa Azam watakuwa wao wenyewe wajiulize wanafeli wapi. Umeelewa? Na hata kwenye ligi wao wenyewe ndio wanafeli.
Ni kama wanaanza kujitoa.
Timu yao iko kibiashara. Umeelewa? Lakini swala la kusema eti kwamba Gabo ana tatizo, Gabo hana tatizo lolote. Gabo angekuwepo juzi angetusumbua. Huwezi kumfanisha mchezaji yoyote. Mavambo ni tofauti na mchezaji yoyote Tanzania. Na Simba ni timu kubwa. Mpanzu sio kwa sababu alicheza kiwango kikubwa kwao ndo akija Simba aingie moja kwa moja. Lazima aonyeshe kwenye viwanja vya nini? Vya mazoezi, approve kwa mwalimu kwamba mimi ni Mpanzu, niko vizuri.
E bana, watu wanajiuliza Elia ama Elie Mpanzu ndani ya kikosi cha mnyama anakuja kuchukua nafasi ya nani? Kwa sababu kwa performance yake, kwa rekodi za Mpanzu, ni lazima anaweza akaanza moja kwa moja kwenye kikosi. Tukiangalia kwa wachezaji wa sasa, nafasi anayocheza anaweza kucheza pia kama namba 10, lakini tunamuona Jean Charles Ahoua anafanya vizuri. Joshua Mutale na Edwin Balua ni kama kazini kwao kuna kazi.
Kazini kwao kuna kazi. Hapa ndo unapata timu bora. Timu bora ni ile akitoka mtu anaingia mtu. Umeelewa eh? Si unaona Balua Kibu alikuwa? Umeelewa? Si unaona Kibu amerudi. Sasa ile ndio inawapa chachu na hao wengine. Chasambi naye bado anajitafuta, anatafuta namba. Siku akipewa nafasi na akionyesha. Kwa hiyo ile ndio unapata timu bora. Timu yenye commitment ya hali ya juu muda wote. Sababu kila anayetoka, kila anayeingia anakupa kiwango kile kile. Na Simba ni timu kubwa. Mpanzu sio kwa sababu alicheza kiwango kikubwa kwao ndo akija Simba aingie moja kwa moja. Lazima aonyeshe kwenye viwanja vya nini? Vya mazoezi, approve kwa mwalimu kwamba mimi ni Mpanzu, niko vizuri. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, atakuja ataingia tu, atacheza na wachezaji wote watacheza kwa sababu mwalimu wetu ni muumini wa kufanya rotation. Hataki kumuumiza mchezaji mmoja kila mechi. Kwa hiyo anacheza hawa, kesho anacheza wale, anacheza hawa, kesho anacheza hawa. Ndio Simba ilivyo.
Simba sasa inakufurahisha wapi hasa unapoitazama uwanjani?
Da, pale katikati. Dimba. Yule Debora Fernandez soma siala. Na alivyotoka na Ngoma naye. Karudi Ngoma wangu yule ninayemjua mimi. Na Ngoma alivyotoka ameingia na Jean Charles Ahoua. Na nani? Augustino Kajefa.
Mavambo ni kama mchezaji gani kwenye ligi kuu
Yaani Mavambo ligi kuu ya Uingereza.
ya Tanzania?
Tanzania huwezi kumfanisha na mchezaji yoyote.
Mavambo
Mavambo nani? Huwezi kumfanisha na mchezaji yoyote. Mavambo ni tofauti na mchezaji yoyote Tanzania. Na hilo sio mimi. Dosa ameongea wa Yanga. Wamemnyang'anya mwenyekiti wa tawi. Wamemkataa, wanadai yule sio Yanga, yeye Simba mamluki.
Kosheni
Lakini ameongea kweli kwamba Mavambo tangu nchi hii ianze ligi hajawahi kupatikana namba 6 kama design ya Mavambo. Mavambo kama Mafisango. Mnamkumbuka Mafisango? Ndio design ya kina Mavambo. Yule mwamba ana hatari.
huwezi kumuingiza kwa Dr. Aucho,
Aucho hawezi kumfikia. Yaani tofauti ya Mavambo na Aucho kwenye kudefense sawa. Kupiga pasi sawa. Mavambo kwenye kupiga shambulia.
shambulia
Alafu kifua chake chini juu yule mwepesi. Umeelewa?
na energy.
Tofauti na Aucho mzito. Aucho anacheza kwenye kipande fulani. Lakini Mavambo juu yupo chini. Namba 8 anacheza, hata ukimpeka namba 10 ana uwezo wa kucheza. Aucho ni namba 6 tu. Kwa uwezo kumfanisha na Mavambo. Dosa ameongea swaiba wangu. Umeelewa? Kwa hiyo
Kwa hiyo unaiona wapi sasa timu yako kwa msimu huu?
ubingwa mwaka huu wa kwetu.
Unaambiaje wana Simba?
Yaani ukimwona mtu anaongoza pale ujue Simba ana mchezo mkononi.
Kauli ya msemaji wa Black Star anazungumzia kwamba miaka mingi watu walikuwa na hamu ya kuona nani atakuja kuchukua ubingwa huu wa ligi ya Tanzania, kutoa Kariakoo na kupeleka sehemu nyingine, alikosekana, lakini anasema hilo linakwenda kutimia msimu huu baada ya wao kufanya vizuri kwa michezo yote ambayo wameshacheza mpaka
Hajazijua vizuri Simba na Yanga.
Masanza Jejara
Umesikia? Hajazijua vizuri Simba?
chini ya Patrick Aussems.
Umeelewa? Sababu tayari wameshinda mechi 4 tu. Washasuluhu. Wenza Simba na Yanga bado mpaka sasa hivi hawapigi mahesabu. Simba na Yanga wakisuluhu tu wanajiuliza. Wanaweza wakashinda mechi 6 7 ndo wanasuluhu. Au anafungwa lakini anashinda mechi 5 6 7. Sasa yeye Singida hana uwezo huo. Singida atapigwa na wote wawili hao.
Umeelewa?
Kwa hiyo ni ngumu kwa Simba na Yanga kurithi ubingwa kutoka kwenda Serengeti.
Anaongea tu, kwani timu nyingi zilishaongea hivyo hivyo. Polisi kuna msimu hapa alianzaga mechi 5 mfululizo anashinda. Mwisho wa siku Azam anashindwa, ataweza yeye? Yeye na Azam nani mwenyewe?
Uongozi wa Azam, kitendo cha kumtoa Yusuf Dabo na kumleta kocha wa sasa Rachid Taoussi ni sahihi?
Wamebugi.
Kwa nini?
Gabo alikuwa ni mwalimu mzuri afu ni mwalimu sahihi. Kimataifa Azam watakuwa wao wenyewe wajiulize wanafeli wapi. Umeelewa? Na hata kwenye ligi wao wenyewe ndio wanafeli.
Ni kama wanaanza kujitoa.
Timu yao iko kibiashara. Umeelewa? Lakini swala la kusema eti kwamba Gabo ana tatizo, Gabo hana tatizo lolote. Gabo angekuwepo juzi angetusumbua, lakini sio mwalimu wao. Umeelewa? Lakini Gabo hana shida yoyote. Tatizo la Azam sio benchi la ufundi wala sio wachezaji. Wachezaji wazuri, benchi la ufundi la kuwaga zuri. Tatizo ni management yao. Aondoe ile management yake professional. Akachukua viongozi kutoka nje kwa wawe kwa muendeshe timu. Alafu aone aende Ulaya akachukua watu au South Africa.
Bana, tumeona rais wa TFF Wallace Karia amefungua mafunzo ya siku 5 kwa waamuzi kwa ajili ya kuitumia VAR. Wewe unalipokeaje hili kwamba tayari huenda ligi yetu ikaanza kutumia VAR muda wowote?
Walisema itaanza kutumika kwa majaribio kwenye nini? Kwenye ngao ya hisani. Ikashindikana. Tukajua kwenye ligi mpaka sasa hivi bado. Kwa hiyo mimi mpaka nione hivi ndio nitasema chochote, lakini kwa sasa maneno yamekuwa mengi kuliko vitendo.
Sawa, turudi upande wa waamuzi. Unadhani waamuzi wa Tanzania bado wana shida na wanapaswa kujirekebisha ama kwa mwenendo wao unaona ni sawa?
Mimi nadhani tutawaonea waamuzi kwa sababu hadi Ulaya mpaka wameamua kuweka VAR au goal technology, goal watch technology. Maana yake kuna mapungufu ya kibinadamu. Kwa hiyo tusiangalie sana waamuzi wetu wa Tanzania. Hata Ulaya mistake ni hizo hizo. Na mpaka sasa hivi VAR zipo, lakini bado mistake zinafanya nini? Zinaendelea kuwepo. Ile duniani kote. Waamuzi ni duniani kote. Duniani kote.
Ally Kamwe wewe rafiki yako na anakupost sometimes. Kauli yake ya kwamba bora sisi tunashinda kamoja lakini kihalali, sio wengine wanalalamikiwa kwa kula vya dhuluma. Hapa alikuwa anamaanisha nini hapa?
Muulize Mbeya alishinda kihalali.
Ally Kamwe ndugu yako.
Ken Gold hakupata goli. Silikataliwa. Kwa hiyo na ile sare, mbona ile asemi?
Sasa kwa nini amekuja na hii kauli?
Yes, anaangalia ile penalti anakuambia sio halali ile penalti. Na wakati penalti ni halali. Wachambuzi wote wamechambua baada ya mpira, penalti ni halali kabisa. Ila yeye anataka jinsi gani atawakosha mashabiki wake. Ndio anakuambia anahamia kwa Simba huko ili ajifariji huko. Si unajua yani wewe umekufa na ukimwi, huyu kafa na kipindupindu. Wewe una mcheko wa kipindupindu, wote mmekufa. Umeelewa? Yeye kashinda moja na si moja, ni yale yale.
Bwana, kwa kumalizia hii ubaya ubwela. Inaonekana ina nguvu sana. Ubaya ubwela. Hii maana yake nini?
Kwani mimi nilisemaje mara ya kwanza? Ukiruka ukuta tunaruka nini? Ukuta. Ukipenya kwenye tobo, kuja uwanjani tunapenya kwenye tobo. Ukipana ungo tutapana ungo, ukiroga tunaloga. Ukicheza mpira tutacheza mpira, ukinunua marefa tunanunua marefa, ukitoa rushwa tunatoa rushwa. Ndio kauli mbiu ya Ubaya Ubwela. Yaani chochote utakachokifanya lazima urudi, lazima ukurudie. Umeelewa? Si umeelewa? What you did, what we going to do. Ndio maana neno ubaya ubwela.
Tuone jino kwa jino.
Jino kwa jino. Wataongea sana. Walianza oh, Simba mbovu. Timu zinazozindana Simba zinafungwa mbovu. Wameona Simba iko vizuri, kila mtu anachapika mpaka Azam kachapika, oh, magoli offside. Wamehamia kwa marefa na malazimeni. Wametoka hapo, watakwenda mpaka kwa waamuzi, watakwenda mpaka kwa Karia, watasema Karia Simba. Bodi ya ligi Mguto naye Simba. Wataongea kila kitu wenyewe. Yaani Simba si ni materialist team. Si tuna prove kwa vitendo. Ili si kazi yetu kutafuta point 3. Umeelewa? Wao wakae kiidio tu.
Bana, kauli ya ndugu yako Haji Manara, kutokana na muda wetu tumalizie. Jana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alichukua kipande cha clip ambayo imepostiwa na TV ya mtandaoni. Ile TV imemwandika Haji Manara amshauri Fei Toto aende Simba. Haji akasema amechukizwa sana na lile tukio na akasema anataka kuwajua hawa lengo lao ni nini. Yeye akasema
Clip si sauti yake. Wala unaambia ile sauti imedukuliwa.
Hiyo ya kwamba hiyo ya Manara anamshauri Fei asajiliwe Simba.
Kwani kuna ubaya gani? Si ushauri.
Watu wanaona kwamba labda kama yeye ni Yanga, kwa nini amshauri mchezaji aende Simba?
Kwani Mwigulu ni nani? Mwigulu Nchemba ni nani?
Si waziri wa fedha?
Si wa Yanga? Waziri wa fedha, lakini si mwanachama wa Yanga? Kwani anajificha? Mwigulu si wangu ajifichi.
Hajifichi.
Yeye ni mwanachama. Mbona yeye aliongea kuhusu Feisal kwamba alipobakisha ni Simba, kachacheza Yanga, kachacheza Azam, sasa aende na Simba. Mbona Mwigulu kaongea hakumjia juu? Manara tu woga wake. Umeelewa? Lakini Feisal kuja Simba lazima.
Kwa hii kauli yake ya kwamba mimi niko nje ya mpira wenu,
Yuko nje ya usemaji.
ina maana hana kazi tayari Yanga.
Inaonekana yeye tena masuala ya usemaji.
Bana, kwa wana Simba waamini kwamba Fei anatua Msimbazi.
Fei anakuja. Kwani silikuwa naongea MPANZU, watu wakawa wanasema wewe GB unatuongopea unafanya nini? Si huyu MPANZU amekuja. Mimi naongea na viongozi.
Limeisha la MPANZU
La MPANZU lishaisha. La Feisal wasubirie sidisha dogo kesho kutwa Januari.
Januari yani.
Utamwona mtoto anafanya nini? Lazima aje kumalizia mpira Simba. Na sisi ndo tunamtoa, msimu mmoja tunauza Ulaya. Feisal angekuwa Simba sasa angekuwa Ulaya. Tungekuwa na Samatta mwingine Ulaya.
Bana, kwa kumalizia chochote?
Mashabiki wa Simba tusiwe na wasiwasi. Timu yetu jana tumeshinda goli moja, tuchukulie kawaida, si tusiwe kama watu wa Yanga. Mambo ya goli 4 si goli 5, ushindi ukipatikana kinachotakiwa ni pointi ngapi? 3. Timu yetu jana imecheza kwa kiwango kile kwa sababu imetoka kucheza mechi ngumu ngapi? 3. Tumeanza na Al Hilal Tripoli away, tukaja nyumbani, mechi ilikuwa ngumu, tukaja na Azam. Mechi tatu mfululizo ngumu. Kwa hiyo mechi ya jana wachezaji lazima wawe na fatiki. Na ndio maana umeona wengine wamepumzika, wengine wamefanya nini? Wamecheza chini ya kiwango. Kwa hiyo no doubt, tunywe mtoli, nyama tutazikuta wapi? Tutazikuta chini.